Yes, tunarudi tena kipindi chetu kipenzi sana. Yeah. Hii ni TKTV ama tuite Tukutane TV. Tukutane TV ama ni TKTV, inamaanisha ni sehemu ambayo tunachota habari. Hichi ni kisima cha habari. Tumerudi tena, mara tumerudi vingine, tuko na cameraman anaitwa kwa jina la S ama Sadif. Ni tutakuwa naye kila siku, tuende kushoto, tuende kulia, tuko naye. Kijana maarufu sana, jina lake ni hilo hilo, usikosee herufi hata moja, muite Sadif. Na hii ni Tukutane TV, tunarudi tena kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, usitikisike kwenye runinga yako, uwe pamoja nasi. Leo tunaleta makala, tunakwenda kuchambua kuhusu, kuna watu ambao wana complain sana kuhusu kurudishwa kwa watu nyumbani. Donald Trump alisema American first, Amerika kwanza. Neno kwanza, yani he want to protect American people first, za kwao utunzwa na Marekani. Kama vile Marekani ni asilimia 73 ama 75 walio wengi ni wageni, imeundwa na mataifa tofauti tofauti. Ndio maana tunasikia New Mexico ni ilikuwa ama tuseme ambao wanaoshika administration kule walio wengi ni watu wa Mexico, lakini kwa sababu katika administration yabo New Mexico ikawekwa kuwa ni mojawapo ya state za Amerika. Ni kusema kila rais ambaye anateuliwa ni lazima apitie hali ya kurudisha watu nyumbani, kwa sababu Obama alipeleka watu nyumbani, na ukiangalia statistics za watu ambao walikuwa deported na Barack Obama, wengi walikuwa ni Wakenya. Wakasema kwa nini anarudisha Wakenya nyumbani kwao na wakati yeye ni chimbuko la Kenya? Yes, ni chimbuko la Kenya, lakini hatumikii Kenya kwa sasa. Ana follow instruction as American president, ana follow sheria za Marekani kama vile Marekani. Na Wamarekani ama Donald Trump alikuja na slogan ya kusema kama American First. American First ni kusema kama ni lazima kwanza atunze wa Marekani kwanza. Unaweza kuwa uko raia, unaweza kuwa uko raia, yes, lakini uraia wako unajulikana kama wewe ni mtu wa sehemu fulani. Yaani unaomba uraia, unapewa uraia, wanaandika pale American Congolese, American Burundians. Yaani ile pale wanakupatia kibali ama ni kibali, wanakupatia tu ile certificate, wanakuambia pale huyu ni Congolese American, kwa sababu tayari wameshajua kama huyu jamani Mkongomani, lakini ameomba kuwa Marekani. Kwa hiyo ukifanya kosa ambayo iko kinyume na sheria, ni lazima watakuvua uraia na wanakurudisha nyumbani. Kuna watu ambao wanafikiri kama mimi nishakuwa raia. Ndio, wewe ushakuwa raia, lakini ukifanya kosa, kuna makosa ambayo watakuhukumia hapa hapa, na kuna mengine wana uhakika wa kukuvua na kurudisha nyumbani. Kwa hiyo ndugu zetu, hiyo nilipenda niingize, ambao kuna watu wako wanafikiri kama Donald Trump kurudisha watu nyumbani ni kosa. Hapana. Kila nchi ulimwengu mzima Ukiingia kinyume na sheria ni lazima utarudishwa nyumbani. Kila nchi ukiingia kinyume na sheria ni lazima utarudishwa nyumbani, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya kanuni na desturi za nchi. Ni kusema tu Donald Trump iko napeleka vitu public, lakini ukiangalia Obama alirudisha watu wengi sana nyumbani chini chini, lakini huyu jamaa ni mtu mwa anapenda mitandao, ni mtu mwa anapenda kila saa au television, na ndio maana watu wanafikiri kama oh, sijui Trump ni mbaya, lakini huu ubaya wake huu iko napenda kuonesha marais wa kwetu, ama iko napenda kuonesha serikali za kwetu gisi haziko serious na wageni ambao wako ndani ya nchi. Nchi yetu kwa sasa haijulikani, haina mwelekeo, lakini tukienda kwenye point, je, mwelekeo haupo? Mwelekeo upo. Hebu fanya kwanza, mimi nimeshaishi hapa miaka 75. Alafu ndio niseme sasa mimi kwa sababu nimeshaishi hapa miaka 75 hapa Lexington, basi mimi ndo nishakuwa mkuu wa kijiji hapa. Udeclare tu kwa sababu Wabembe ama Wakongomani mu city ya Lexington ama mu city ya Louisville ama mu city ya Texas, tumeshakaa hapa zaidi ya miaka 80. Kwa hiyo sasa sisi tayari tumeshakuwa wa Marekani bila kufata sheria. Ndugu yangu, hiyo siku hutalala. Ile system ya Tanzania, kama kuna uwezekano wa kuweka nyumba yako tile ya mapine itembee, watakuambia, na kama haiwezekani watakutoa muda masaa 24. Ndio shida ambayo anatusumbua sana nyumbani. Tunajua fujo ambayo anatusumbua, tunajua walikuja lini, lakini kwa sababu ya siasa na marais wetu kutokuwa naweza nikasema rais ama serikali zetu kutokuwa na misimamo ya kufuatilia wageni wanaingia vipi na watakaa hapa muda wa siku ngapi, na mgeni akikaa hapa anapasha kuwa na nini na nini, ndio kitu ambacho kinatusumbua kwa sasa. Lakini Donald Trump iko sawa hapa, hata ulikaa hapa miaka 200, babu yako alifika hapa na wewe ukasema ukazaliwa hapa, ndiyo sheria, wewe ni Marekani, lakini unajulikana kama wewe chimbuko lako ni Muafrika. Na kingine ambacho nitakuja kuongezea kuhusu wa vijana wa kwetu, nitasema hasa Wakongomani, na nitasema zaidi sana kuhusu kwa Wabembe. Kuna video fulani ambayo niliona ku TikTok. Hiyo video ni kama vile iko na kingia wa vijana, lakini ngoja nikuambie kitu kimoja. Wa vijana wetu, yani kuna wengine wazazi wako wanasema bora ningelibaki nyumbani, bora ningelibaki nyumbani. Ukiwaambia hiki hawasikii, ama ukiwaambia A wao tayari wameenda ku Z ama waenda ku B, ikimaanisha kile ambacho unachomwambia tayari yeye ameshakifahamu. Na wala sio uongo, kwa vijana tutawazika sana. Vijana wasipojikaribisha tutawazika sana, kwa sababu wako wanaona kama vile wao wako on top. Asili moja wa Marekani ni hii: Wamarekani hawajui sumu, Wamarekani hawajui milambo. Hapana, Wamarekani wanajua risasi, wanajua wakikupa sumu, yani ambulansi ikifika tu pale, ule muda ambao unatakiwa utapona. Sumu ya Marekani ni risasi. Yaani hawa watoto wa Kimarekani wa vijana, na si wa vijana tu, watoto wa baba, wa dada, ama asili ya Wamarekani, Ni masasi. Asili ya Wamarekani ni masasi. Huyu mtoto ambaye ametuacha hapo Luvu wa miaka 18, sio kusema kama ni wazazi wake walikuwa wawaambia, hapana. Mimi sifikiri kama kuna mzazi ambaye anaweza kaona mtoto anatembea katika hali mbaya na akose kumwambia, lakini utamwambia yupi akusikie? Asili wa Marekani sio kusema kama nikisema asili wa Marekani mpaka au Marekani watakupiga risasi tu, hapana. Asili wa Marekani yani tumeshachukua asili ya Kimarekani watoto ambao ama tuseme watoto wa 2000 wameshachukua asili ya Kimarekani, na ndio maana huyu ambaye amepigana masasi wanasema kama ni kijana wa Kinyarwanda na yani asili ambao walikuwa wanaishi ni hiyo hiyo tu. Hautaona mzazi anakaripia mtoto mwenye iko na marafiki mazuri, hapana. Mzazi anakaripia mtoto mwenye iko na rafiki mbaya. Wa vijana tutawazika sana, kwa sababu hawapendi kusikia. Wazazi tumefikia hatua ya kukaa kimya, kwa sababu ukimwambia mtoto anakuitia polisi, na polisi akishafika moja kwa moja anachukua mzazi anampeleka. Wanasema ni abusing, yani tunamnyanyasa mtoto. Na mtoto hawezi hukumiwa kabla hajafanya kosa, hata mtoto akukimbiza na mipanga ndani, ukiita polisi akwambia seme no, unajua mtoto kama alikuwa anakukimbiza na mipanga, mkamate, sijui umushauri shaurie, sijui. Je, mtoto anafika hali ya kukutukana, anafika hali ya kukutusi, mtoto anafika hali ya kusema kama na mimi naweza kusimama na baba mzazi tupigane. Ukimgusa tu vibaya, akiumia, ni lazima utampeleka hospitali, na kule hatatibiwa kabla hajasamba. Atasema baba amenipiga, lakini serikali haitajua kama baba amenipiga kwa ajili ya nini. Na ndio maana unakutana hali ziko zinakuwa hivyo, zinafikia mpaka wazazi kufungwa. Tukikuwa tunafanya hapa, niko na list chungu mzima, sio vizuri kuziposti. Huyu huyu kafungwa kwa ajili ya mtoto, huyu kafungwa kwa ajili ya mtoto. Ninazo nyingi sana picha za watu, lakini watoto hawapendi kusikia, watoto hawapendi kusikia. Na kingine ya mwisho sana, nina aji wa TKTV, then usikose kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification zetu za kila siku. Then kuna hali ya watu wana watch bila kusubscribe. Ndiyo, ni vizuri, lakini tunachokuomba bonyeza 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 subscribe, kwa sababu ukisubscribe zingine video ambazo tutaweka itakuwa rahisi sana kuziona na kuzipata, kwa sababu kuna video ambayo wanafanya baada ya wiki mbili tatu mtu yuko anakuuliza hujaweka ile video, maana yake inamaanisha unaangaliaga lakini hauja subscribe. Tafadhali tunaomba kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata vipindi vyetu. Nyuma the camera ni nani tena? Yes. Sadif. Nyuma ya kamera ambayo tuko naye kwa siku ya leo, ambaye ni cameraman wa TKTV, anajulikana kwa jina la Sadif. Bye bye.